Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 19 au mfululizo wa 19 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeingia katika hatua ya maombi. Adui tunayepambana naye ni adui anayeitwa joka. Adui tunayepambana naye katika vita hii ya siku ya kuzaliwa, tunapotatua matatizo, tunaposhughulikia vyanzo ambavyo msingi wake ni historia ya siku ya kuzaliwa, adui tunayeshindana naye ni adui joka. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mwanakondoo wetu ni Yesu Kristo aliye hai, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya kututoa katika utumwa wa dhambi, kwa ajili ya kututoa katika vifungo vya uovu. Maandiko yanatuambia damu yake ilipomwagika, si tu kwamba ilitununua kutoka katika mikono ya Ibilisi, lakini ilimshinda joka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na vita tunayoenda nayo ni vita ambayo inagusa maisha ya kila mtu aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Maadamu uko hai siku hii ya leo, vita ya uzao wa mwanamke, na wewe ukiwa ni sehemu ya uzao wa mwanamke, inakuhusu. Na ndio maana Mungu ametukusanya katika siku hii ya leo, katika siku hii ya 19, tukiendelea kujifunza na kupata nafasi ya kuomba, lakini nia na madhumuni ni ili tupate kushinda. Sasa tumekuwa tukifanya maombi kupitia mikakati kadha wa kadha, na tumeshafanya mikakati minne sasa. Na jioni ya leo nataka tuangalie mkakati wa tano, na tutaomba mpaka hapo Roho Mtakatifu atakaposema basi. Bwana asifiwe. Mkakati wa tano ambao tunaenda kuomba siku ya leo unasema hivi: nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu, siku yako ya kuzaliwa inahusisha tarehe, inahusisha mwezi, inahusisha na mwaka. Kwa hiyo kama Ibilisi anataka kuachilia kitu katika historia yako kupitia siku ya kuzaliwa kwako, hicho kitu atakipitisha katika tarehe husika, lakini pia atakipitisha katika mwezi husika, lakini pia atakipitisha katika mwaka husika. Sasa tunaponyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye siku ya kuzaliwa, tutainyunyiza kwenye tarehe, tutainyunyiza kwenye mwezi, tutainyunyiza kwenye mwaka. Na tunapoomba mkakati huu, bado tunaendelea kusimama kama makuhani mbele ya madhabahu ya Bwana, tukiwa tumebeba damu ya Yesu. Tunaomba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwetu, kwenye tarehe, kwenye mwezi, kwenye mwaka. Bwana asifiwe. Na ile damu ya Yesu inapoachiliwa katika tarehe, mwezi na mwaka, kuna vitu inaenda kufanya. Na kitu kimojawapo kikubwa ambacho maombi ya toba na rehema yanaenda kulenga ni kwenda kutengua vile vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa anaviratibu na kuvisimamia ili kuhakikisha anaendelea kutushikilia katika vifungo au kuhakikisha anaendelea kutukamata katika mateso tulionayo. Kwa hiyo tunapoachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tarehe, manake vifungu vya sheria vilivyounganishwa na tarehe ya kuzaliwa kwako vinaenda kutenguliwa. Unapoachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mwezi, manake vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa anavisimamia ili kujipa uhalali wa kutawala maisha yako, hivyo vifungu vinaenda kubatilishwa. Vile vile katika mwaka. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Funika macho yako tu, mpendwa katika Kristo Yesu. Ndarabashikiri tarabashaka. Emsema Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo. Mimi mtoto wako, mimi mtumishi wako, ninasimama katika ulimwengu wa roho kama kuhani, kama kuhani, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, ninasogea kwenye madhabahu yako nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe, kwa jambo lolote unalolitazama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu na mawazo yake na nia yake na hisia zake. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye nafsi yangu, itakase mawazo yangu, itakase hisia zangu, itakase nia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Mungu uliye hai, ninanyunyiza damu ya rehema, damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwangu, katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho na ukiwa unaendelea kumtafakari Mungu, hebu ione ile tarehe ambayo ulizaliwa. Itaje kimoyomoyo, kimoyomoyo. Kama unaweza kutaja kwa mdomo taja, lakini jirani yako hana sababu ya kusikia. Wewe itaje kimoyomoyo, taja tarehe yako ya kuzaliwa. Nikisema tarehe ya kuzaliwa, maana yake unataja tarehe, unataja mwezi, unataja na mwaka. Kwa hiyo tuanze tena. Taja tarehe yako ya kuzaliwa. 2, taja tarehe yako ya kuzaliwa. 3, taja tarehe yako ya kuzaliwa. 4, taja tarehe yako ya kuzaliwa. 5, taja tarehe yako ya kuzaliwa. 6, taja tarehe yako ya kuzaliwa. 7, sema: Mungu uliye hai, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwenye mwezi wa kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu sasa kwenye tarehe yako ya kuzaliwa. Mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani wako, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye tarehe yangu ya kuzaliwa. Unapozungumza namna hiyo, unaitaja hiyo tarehe, unautaja na huo mwezi, unataja na huo mwaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, unaotufuatilia kwa YouTube, unaotufuatilia kwa WhatsApp, taja siku ya kuzaliwa kwako, taja tarehe ya kuzaliwa kwako, inyunyizie damu ya Yesu, inyunyizie damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, damu ya Yesu Kristo ya kunyunyiza inaenda kuongea, inaenda kuzungumza katika ulimwengu wa roho, inaenda kuzungumza kwenye madhabahu ya Bwana kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kifungu chochote cha sheria ambacho shetani alikitengeneza, halafu akaanza kukiratibu, akaanza kukisimamia ili kukufunga katika maisha yako, unaponyunyiza damu ya Yesu, kile kifungu cha sheria kinaenda kubatilishwa, kinaenda kutenguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunyunyiza damu ya Yesu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Usichoke, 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 kwa sababu hata unapokata mti haupigi shoka moja alafu mti ukaenda chini. Unapiga mashoka mawili matatu, unapiga mapanga mawili matatu Mpaka mti umeenda chini. Kwa hiyo endelea kuachilia damu ya Yesu katika siku ya kuzaliwa kwako, katika mwezi wa kuzaliwa kwako, katika mwaka wa kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai, nyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye tarehe yako ya kuzaliwa, kwenye mwezi wako wa kuzaliwa na katika mwaka wako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako kama makuhani tukiwa tumebeba damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye tarehe za kuzaliwa kwetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa kuzaliwa kwetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwaka wa kuzaliwa kwetu. Kila kifungo katika ulimwengu wa roho kilichoachiliwa kwenye tarehe zetu za kuzaliwa, tunaachilia damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo kilichoachiliwa kwenye mwezi wa kuzaliwa, tunaachilia damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo kilichoachiliwa kwenye mwaka wa kuzaliwa, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila laana iliyoachiliwa katika tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila uteka ulioachiliwa katika tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila giza lililoachiliwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila giza lililoachiliwa katika mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila giza lililoachiliwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila umasikini uliopandwa kwenye siku na tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila umaskini uliopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila umaskini uliopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa yaliyopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa yaliyopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa yaliyopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya kukataliwa iliyopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya kukataliwa iliyopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya kukataliwa iliyopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya kushindwa iliyopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kandiria shanda rabasanda rabakosika robobo shikiria sanda rabashanda rabakosika, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunaachilia damu ya Yesu Kristo inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema kwenye mapando yote yaliyopandwa kwenye tarehe, kwenye mwezi na kwenye mwaka wa kuzaliwa kwetu. Tunaachilia damu ya Yesu inene rehema zake, inene rehema zake, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu Kristo. Ribo shindiria tanda rabakori mashita rapa shanda rabasima ndira bakori mandira rapa shanda rabasinda rabakori mandira kandiria shanda rabasata rabakori mandira rapa shanda rapa kori masita ripa shanda rapa kori masika rima shanda rabasanda rabashata rabakori mandira ripo shindiri kata rabashanda rabasata kandiri shindiria tanda rabakori.
Masika ramama shikiria tanda rabakori mandira ilianda rabasikiria shanda rabakori mandira. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, damu ya Yesu ipite kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, damu ya Yesu ipite kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako. Huo uteka uliopandikizwa katika siku ya kuzaliwa kwako, damu ya Yesu Kristo ipite na kunena rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya magonjwa ya damu sikosea iliyopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila vifungo vya uchawi vilivyopandwa katika siku ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila vifungo vya uchawi vilivyopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila vifungo vya uchawi vilivyopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kandiria shanda rabasinda rabakashata ramama sikiria tanda rabashindiria tanda rabakori mashita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Inapita, inapita, inapita kwenye siku ya kuzaliwa kwako, inapita kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, inapita kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, inapita kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, inaenda kutengua na kubatilisha kila kifungo cha sheria ambacho shetani alikuwa anakisimamia. Hivyo vifungo vya sheria vinabatilishwa, vinatenguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kurithi zilizopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, ninaachilia damu ya Yesu inene rehema. Kila vifungo vya kurithi vilivyopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila vifungo vya kurithi vilivyopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, ninanyunyiza damu ya Yesu inene rehema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, tunakuja mbele zako kama makuhani wako, tukiwa tumeshika damu ya Yesu Kristo aliye hai, tukiwa tumebeba damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu inayonena rehema, damu inayozungumza msamaha, ikarehemu siku za kuzaliwa kwetu, ikarehemu tarehe za kuzaliwa kwetu, ikarehemu mwezi wa kuzaliwa kwetu, ikarehemu na mwaka wa kuzaliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo cha nyota kilichopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo cha nyota kilichopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo cha nyota kilichopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema, katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyopandwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya mauti iliyopandwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya mauti iliyopandwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu nena rehema, nena rehema kwa watoto wako, nena rehema kwa watoto wako, nena rehema kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpaka wewe unayetufuatilia kwenye njia ya mtandao, mpaka wewe unaotufuatilia kwa YouTube, mpaka wewe unaotufuatilia kwa WhatsApp, damu ya Yesu Kristo inene rehema, inene rehema, inene rehema kwenye tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa shandarabasika rimu shandarabasandarbakori mandira rika shandarabasatandarbakori mashindiria tandarabakosika ramamasikiria shandarabakori mandira ikiriando roboshikiria tandarabashandarabakokora imosa imosa ndarabashikiria tandarabakori mandira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila hati za mashtaka zilizoandikwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila hati za mashtaka zilizoandikwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila hati za mashtaka zilizoandikwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite kwenye tarehe yako ya kuzaliwa, ipite kwenye mwezi wako wa kuzaliwa, inene rehema. Kila hati chafu iliyoandikwa kuhusu maisha yako ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu, itenguke kwa damu ya Yesu, itenguke kwa damu ya Yesu, itenguke kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo cha nira kilichoachiliwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunaachilia damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo cha nira kilichoachiliwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunaachilia damu ya Yesu inene rehema. Kila kifungo cha nira kilichoachiliwa kwenye mwaka wako wa kuzaliwa, tunaachilia damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite na kutengua kila kifungo cha sheria kinachosimamia hizo nira, kinachosimamia hayo maagano, kinachosimamia huo uchawi, kinachosimamia huo uteka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote palipoachiliwa giza kwenye maisha yako, damu ya Yesu Kristo ipite na rehema zake, ipite na rehema zake. Hivyo vifungo vya sheria vinavyoshikilia na kusimamia giza kwenye maisha yako vitenguke, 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 vitenguke kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ya joka iliyoachiliwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya joka iliyoachiliwa katika mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila roho ya joka iliyoachiliwa katika mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Kila joka katika ulimwengu wa giza, kila majoka ya kichawi, majoka ya kiukoo, majoka ya kimila, damu ya Yesu inapita juu yenu, damu ya Yesu inapita juu yenu, inatengua vifungu vya sheria, inatengua vifungu vya sheria mlivyokuwa mnavisimamia, inatengua huo uhalali wa kisheria mliokuwa mnausimamia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaachilia, inaachilia, inaachilia nguvu zake, inaachilia nguvu zake, inaachilia rehema zake, inaachilia rehema zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila maneno mabaya uliotamkiwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inanena rehema kinyume na laana zote zilizotamkwa juu yako, kinyume na manuizi yote ya kichawi, kinyume na manuizi yote ya kipepo yaliyoachiliwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, inapita na rehema zake, inapita na rehema zake, inapita na rehema zake, inatengua vifungu vya sheria vinavyoiruhusu hiyo laana ikufuatilie. Hivyo vifungu vya sheria vinatenguliwa sasa kwa damu ya Yesu, vinatenguliwa kwa damu ya Yesu, vinatenguliwa kwa damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ramama shindi ya tanda rabakori mashita, ramama ndili ya kanda rabashindi ya tanda rabakori mandira.
Kila magonjwa ya tumbo yaliyoachiliwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa ya tumbo yaliyoachiliwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa ya tumbo yaliyoachiliwa ndani yako kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa ya moyo yaliyoachiliwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa ya moyo yaliyoachiliwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila magonjwa ya moyo yaliyoachiliwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye magonjwa yote ya kupandikiza, magonjwa yote ya kupandikiza yaliyopandikizwa katika tarehe ya kuzaliwa kwako, yaliyopandikizwa katika mwezi wa kuzaliwa kwako, yaliyopandikizwa katika mwaka wa kuzaliwa kwako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita kutengua hivyo vifungu vya sheria, inapita kubatilisha huo uhalali wa kisheria katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita na nguvu zake, inapita na moto wake, inapita na rehema zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Udhaifu wa mifupa uliopandikizwa katika tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyizwa damu ya Yesu inene rehema. Udhaifu wa mifupa uliopandikizwa katika mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Udhaifu wa mifupa uliopandikizwa katika mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inatengua hivyo vifungu vya sheria, inatengua hivyo vifungu vya sheria katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inafuta huo uhalali wa kisheria, inafuta huo uhalali wa kisheria, inafuta huo uhalali wa kisheria katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila utasa uliopandwa katika siku, katika tarehe ya kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila utasa uliopandwa katika mwezi wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Kila utasa uliopandikizwa katika mwaka wa kuzaliwa kwako, tunanyunyiza damu ya Yesu inene rehema. Damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, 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 inaenda kutengua hivyo vifungu vya sheria, inaenda kutengua na kubatilisha huo uhalali ambao shetani alijiwekea katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita na nguvu zake, inapita na rehema yake. Ramama shindiria tanda rabakori mandira ribo shikiria sanda rabashanda rabakori mandira kandiria shanda rabasikiria tarabakori mandira karabashinda rabasata karabashanda rabakos mandiri karabashanda rapakori mashinda ribosa rimosi karimashinda mindiri karabashata rabakori mandira kandiri shanda rabasata rabakori mandira katika jina la Yesu. Baba wa rehema, asante kwa uaminifu wako, asante kwa damu yako. Tuseme nini? Oh, tuseme nini Mungu uliye hai? Tuseme nini zaidi ya kusema asante? Tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa damu yako. Tumeituma kwenye tarehe za kuzaliwa kwetu. Tumeituma kwenye mwezi wa kuzaliwa kwetu. Mungu uliye hai, tumepeleka damu ya Yesu kwenye kila eneo, moja baada ya jingine. Nasi tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetusikia. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetusikia. Oh, litukuzwe na libarikiwe jina lako. Asante kwa kuachilia rehema yako. Asante kwa sababu damu yako imefanya kitu katika historia ya tarehe, historia ya mwezi na historia ya mwaka wa kuzaliwa kwetu. Asante kwa sababu shetani na mapepo yake, shetani na kuzimu Wamepoteza uhalali wao katika tarehe, katika mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwetu. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Hongereni kwa ushindi wa tarehe, mwezi na mwaka. Bwana asifiwe. Shetani amepoteza uhalali wake wa kisheria. Amen. Kwa hiyo tutakapoingia na kuanza kung'oa na kufuta vitu vitafutika, kwa sababu ule uhalali wa shetani kuendelea kukaa umeshaondolewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia ni nyeupe. Emsema njia ni nyeupe. Amen. Mungu awabariki na kuwatunza.